Namtaka mwalimu aliyemchapa mwanangu. Mchapaji wanafunzi kama vile mnaua nyoka. Mwalimu taratibu, kwani imekuwaje? Mwalimu Yombo, samahani, unaitwa ofisini.
Ulijipitisha karibu na ofisi ili iweje? Umeshiba masomo eti? Wenzako wanasoma unazurura.
Nilikuwa natoka chooni.
Wewe ndo na mkojo shule nzima. Mimi ni mwalimu wa zamu. Kamwagilie maua mpaka yawe ya kijani. Tena ukamwagilia nyuma ya ofisi. Hii aliyekutuma awe anasubiri zamu yake ndo atuma wanafunzi. Ah, changanya mbalika. Na si nimetoka huko sasa hivi kwa wao kuniona watalipa muda wangu.
Mwanangu leo siku ya pili shuleni hajaja, ana homa kali. Ashindwa hadi kukaa. Hapa shuleni au jeshi, hata jeshi wenyewe hafundishi hivyo.
Na naye niita.
Wewe ndo mwalimu Yombo. Ndo nini kwenda kumpiga mwanangu? Kavile unapiga ng'ombe wako unayemchunga. Tumeenda leba wote. Huna mtoto, ndo maana unapiga pia kama vile manguruwe atakuchinjwa. Naenda kukushtaki.
Mwanao nani kwanza?
Mwajifanya haumjui Hamisi. Umemfahaje Hamisi?
Kumbe ni Hamisi. Kama ni huyo kweli ni ng'ombe. Acha nimfumue kama namchunga.
Hivi mnamsikia? Alafu serikali ienda kukimbilia kuangalia majambazi wakati kuna walimu waovu. Wao tofauti gani na jambazi?
Jambazi anatumia bunduki, mimi natumia fimbo, tena mianzi ile migumu kukatika. Ningekuwa na bunduki sasa hivi ningekuwa mahakamani na hukumiwa kunyongwa. Maana ningeanza na huyo mwanao ningemfumua ya kichwa nikasambaratisha hilo fuvu. Hilo ni fuvu halina kitu. Mnatoa mtihani anichora. Tena anichora sina pua. Kwa hiyo mimi nahemea kwa tundu gani ambayo liko hai? Bado mtihani wa Kiswahili kapatia jina lake tu, mengine yote majibu yanafanana. Huyo mtoto au kisiki cha kuzuia gari lisirudi nyuma.
Yombo huyo mzazi
ndo anije juu kama moshi wa shisha. Kaniajiri yeye. Eti tumeenda leba wote. Mimi naenda leba nikatoe zigo la mashetani kama lile. Na aliulia pale pale wakati nachapa kofi la kalio lililie. Mtu anajua tu jina. Huyo ndo akikuwa anasumbua watu wa mikopo. Jina si alijua. Umekuja na pumzi ya juju kama vile umetoka kutendeka tendo na mashetani yanayomiliki mwanao. Mtoto ana mashetani kama 50. Analala kama mbuzi kashiba majani bila kumpiga amki. Huyo mtoto au mamba aliyeshiba mbuzi aliyeshiba majani. Yaani hapo lipo wote wameshibana. Ataamka saa ngapi bila kumpunguza chakula tumboni? Yaani kujamba yeye kavya anakulaga supu ya watu kabla ya kutoka kwao kila saa chooni, kavya kibofu cha bandia. Kamtafutie kwanza akili mwanao, usije kugombeza walimu hapa. Yaani tusumbue kufundisha wanafunzi bado tusumbue kufundisha na wazazi.
Basi
la kwenda Morogoro au Dodoma na unikome ujenajili wewe. Na akirudi hapa tamvunja taya, na sasa hivi nahamia kwenye mawe, fimbo ashazizoea hawazisikii. Na wewe mwalimu kusumbua wanafunzi wakati vipindi ya zamu ya kwangu ukome. Uliyemtume huko hapo nyuma ya ofisi apata adhabu yake, na ukiendelea kufuatia jina langu nitakupa adhabu yako. Na hiyo shape kali moja kingamuzi, walimu wanaotembea nao shona kupendea nini jamani? Mwanamke ukiela unyooki, wewe mwanamke ulingi la neti. Yaani mimi tu nimegoma kutunukiwa magonjwa na utakuja kuhamia kwa wanafunzi muda si mrefu, shenzi kabisa. Kama kuna mwenye swali namba yangu mnayo, mtanitumia message narudi kwenye kipindi. Na nikikuta mwalimu kaingia, mtaniambia mnarudia atafundisha nani? Mzazi au mwalimu kahaba?
Nitafundisha.
Nenda sasa hivi.